Serikali imeomba kuongeza bajeti ya sekta ya michezo hapa nchini kwa mwaka huu wa 2016 ili kuweza kutimiza azma yake ya kuifanya sekta hiyo kuweza kutoa ajira rasmi. Kauli hiyo imetolewa na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa kikapu hapa nchini TBF, Lawrence Cheyo, ambaye amesema moja ya changamoto kubwa inayodumaza sekta hiyo ni ufinyu wa bajeti.
Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha michezo inashuka Tanzania kwa sababu ya budget ambayo inakuwa allocated kwenye sekta za michezo. Kwa hiyo ni juhudi binafsi tu za watu mbalimbali, viongozi ndio wanaweza kusema kwamba wanaweza wakapandisha hadhi ya michezo, lakini kiujumla kama tutaongeza budget katika sekta za michezo tutabaki hapa hapa tulipo. Nadhani haitiliwi mkazo. Michezo inaonekana kama ni kitu ambacho ni kitu cha mwisho zaidi kufikirika katika maendeleo ya nchi, lakini kikweli kwamba michezo ni kitu ambacho kimoja kinaweza kutangaza nchi vizuri sana kama kikipewa kipaumbele.
Cheyo amesema kuna nchi nyingi tu hapa duniani zinazonufaika sana kupitia michezo, na kama Tanzania ikifuata mpango huo nayo itaanza kuvuna matunda. Ambapo pia katibu huyo wa zamani wa TBF amesema ili kufanikiwa katika hilo lazima kuwe na mfumo maalum unaotambulika katika kuendeleza michezo hapa nchini.